Kanisa la Kimethodisti Huru la Kongo
The Church of Free Methodist
halitabariki watoto bila ukubalifu wa wazazi wote wawili
is hereby to dedicate this child with the consent of the parents
au mmoja wao
or one of them
akiwa mshiriki wa kanisa letu.
as a member of our church.
Pili,
Secondly,
kisha kubariki watoto kanisani,
after dedicating the child at church,
sherehe zitafanyika ikiwa
the celebrations will follow if
A yake inatuambia zinamtolea Mungu shukrani,
it brings back glory to God.
na B yake inatuambia zinamtolea kwa kumwombea mtoto nguvu na maisha marefu kwa jina la Kristo Yesu, si kwa njia ya mizimu.
And the second part says, for the glory of Jesus and as it's edifying for the child and not for the ghost.
Huo ndio utaratibu wa kanisa la Kimethodisti.
That is the custom of the Free Methodist Church.
Marafiki wapenzi katika Kristo,
Our fellow brothers in Christ,
Mungu alifanya agano na Israeli
God made a covenant with Israel
kwa kinywa cha Musa akiwaambia watu maneno haya
through the mouth of Moses, as he told his people these words.
yanayoandikwa katika Kumbukumbu la Torati sura 6 na vesi ya 7.
That is in Deuteronomy 7.
Na maneno haya ninayowaamuru
And these words that I tell you today,
na maneno haya ninayowaamuru leo
and the words that I tell you today,
yatakuwa katika moyo wako,
shall remain in your hearts.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kusema uketipo katika nyumba yako
And you teach them to your children and wherever you stay in your houses.
na uendako njiani,
And as you are on the road, as you sleep, and on your way.
ulalapo na uondokapo. Katika siku za Agano Jipya,
In the time of the new covenant,
Yesu Kristo alisema hivi:
Jesus Christ said this,
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
"Let children come to me, and
msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watoto kama hawa.
do not hinder them, for the kingdom of God is for such children."
Haya tunayapata katika kitabu cha Mathayo 19 ni sura na vesi ya 14.
And this is in Matthew 19.
Na kwa siku ya Pentekoste Mtume Petro akasema kwa sauti kubwa,
And on the day of Pentecost, Apostle Paul stood up and said with a loud voice,
hili ni neno linaloandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 na vesi ya 39
and this is found in the book of Acts, chapter 2, verse 39.
kuhusu wokovu uliotolewa katika Kristo.
That is salvation that by Christ.
Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu.
This promise is for you and your children.
Ni kwa sababu hiyo
And for that reason,
tunapendelea kumtolea Bwana watoto wetu,
we dedicate our children to God,
na ni madaraka yetu kuwalea katika makusudi yake.
and it is in our responsibility to guide them and raise them in His ways.
Wazazi hawa wanamleta mtoto huyu
These parents have brought this child
kumtoa kwake, na wanaahidi mbele ya mkutano huu
to dedicate this child, and they vow before this congregation or this gathering
kumlea katika maongozi na mafundisho ya Bwana.
to raise a child in godly way. Tuombe. Let's pray.
Mwenyezi Mungu anayeishi milele, ulifanya agano la wokovu na watu, na kwa wema wa upendo wako umeamuru kwamba watu hawa wanapaswa kuishi mbele yako katika jamaa. Tunashukuru kwamba umetuletea mapendeleo kwa kutoa watoto wetu hawa kwa huduma yako katika tumaini imara Tunakusihi kuokoa mtoto huyu kutoka katika uweza wa dhambi na shetani na kumtakasa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tunawaombea wazazi hawa ili waweze kupokea msaada wa Mungu kusudi wapate kuongoza mtoto huyu katika njia ya uzima wa milele kwa mafundisho ya kielelezo, ili wazazi hawa na mtoto huyu aweze kuingia katika uzima wa milele. Tunakuomba kwa ajili ya kusanyiko hili ili tuweze kutimiza kwa uaminifu madaraka yetu kwa wazazi hawa na mtoto huyu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Amen. Ni kipindi cha maswali.
It's time to ask questions.
Mimi ninatoa swali
I will ask a question,
na ninyi mnajibu kwa pamoja.
and you guys will answer at the same time.
Na sauti zisikike.
And we want the congregation to also hear you guys answer.
Amen.
Amen.
Swali la kwanza.
First question.
Je, wewe mbele ya Mungu na mbele ya kundi hili unataka kwa heshima kumtoa mtoto huyu kwa Bwana?
Ndiyo, nataka.
Before the church and before God, are you dedicating this child to God?
Swali la pili.
Second question.
Je, unataka kufanya nguvu zako zote kuishi mbele ya mtoto huyu maisha atakayotoa ushuhuda wa imani yako katika Yesu Kristo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Will you live an exemplary life that this child will be able to testify before Christ? The answer is yes.
Swali la tatu. Je, unakubali mamlaka ya Agano la Kale na Agano Jipya kama ni neno la Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Third question is, do you accept the Old Testament, the New Testament as the full scriptural word of God? Yes, we do.
Swali la nne. Je, kutoka katika maagano haya wewe unafanya nguvu zako zote kufundisha mtoto huyu amri na ahadi za Mungu aliye juu ya yote, ili mtoto wako yeye mwenyewe apate kumwamini Yesu Kristo?
Ndiyo, nitafanya hivyo.
The fourth question was, through these vows, will you raise the child in a way of godly way so that way they can live a life for Christ? The answer is yes, we will do so.
Swali la tano na ndilo la mwisho. Wewe mahali pa mtoto huyu wamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za dunia na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili, usizifuate wala kuongozwa na utachunga mtoto asizifuate pia.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
The fifth and last question was, will you rebuke the devil and all the fleshly things and rebuke anything that is of this world? The answer is yes, we will do so.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kizani mnasikia jinsi wanavyojibu.
We heard their answers,
Tunageuka kwenu sasa.
and now we're going to turn to you guys.
Tukubali madaraka yetu kwa kusaidia jamaa hili kwa njia ya maombi yetu na kulitia moyo na kusaidia pia wazazi hawa na mtoto huyu kutimiza vyote aliyoahidiwa hapa. Kusanyiko litahakikisha hivi kwa kusimama wima. Kama mnakubaliana na haya, msimame wima.
We will all stand up as a sign of agreement to these vows that these parents have given, as we also will support them in raising the child in a godly manner.
Mnaweza keti. Bwana Yesu asifiwe.
You may be seated. Amen.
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 Kamili wakati wa mtoto wake ndani ya hekalu,
As Joseph and Mary brought baby Jesus to be dedicated,
kwa kumtoa kwa Mungu.
to dedicate him to God.
Hivi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo
Now in the name of our Lord Jesus Christ,
tunamtia Rehema Kamili katika tendo la kumtoa kwa Mungu kwa kumbariki,
we are hereby dedicating Rehema Kamili
tukiomba kwamba tangu umri wa mwanzo wa kuishi kwake apate kujua neema ya kuhesabiwa haki na ya utakaso. Amena.
as we pray from the time of her birth until her life that she will know her right to justification and righteousness. Amen.
Tunaomba maombi ya mwisho. Unaweza weka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amena.
Amen.
Hapa tunakuwa sasa kipindi cha kuomba maombi ya mwisho.
And now we're going to pray for the parents.
Mwenyezi Mungu aishie mahali panapoinuka, tunawaweka watoto hawa, wazazi hawa na mtoto huyu mikononi mwako ili wapate kutimiza lile ambalo wamekwenda kulikubali kwa siku ya leo. Tunaomba baraka kutoka kwako zipate kuwatawala na zipate kuwaongoza, zipate kuwa pamoja nao siku zote za maisha yao. Amani yako ipitayo fahamu zetu ipate kuwaongoza kila siku, asubuhi kama vile mchana na usiku kama vile mchana pia, ili wapate kuendelea kuishi kwa pamoja na kumlea mtoto huyu kwa pamoja. Tunaomba hayo kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Nipatie cheti. Hii ndio certificate ya mtoto ya Mabarikio. Samahani. Endeni mnaweza kukaa chini.
Bwana Yesu asifiwe.